Ebana, Diamond Platnumz ameendelea kumponza Issa Azam. Issa ambaye amekubali kufanya kila kitu eti ili mradi tu aendelee kuwa karibu na Diamond Platnumz, lakini pia ameikana familia yake ya King Kiba kule kwa Alikiba, akidai kwamba bwana Ali K amekuwa sio mtu ambaye anaweza akasaidia ndugu zake kabisa, especially kwa upande wake yeye. Nafikiri wewe ndio unajiuliza pia mara nyingi kwamba imekuwaje kwaje Issa mpaka amekuwa hivi, yani kwa nini imefikia time Issa Azam yuko tayari kufanya kila kitu kwa Diamond Platnumz. Nafikiri moja kati ya interview ambayo aliifanya Issa Azam juzi kati hapa ni hii hapa ambayo alizungumza kwamba endapo itatokea hata kama ni nyumba inaungua, yani just imagine hiki ambacho amekifanya Issa Azam, Hata kama ni nyumba itakuwa inaungua, humo ndani yuko Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Issa yeye anasema yuko tayari kwanza kumuokoa Diamond Platnumz, halafu zeni atafuata Ali K. So kama ni ndugu yako unajua tu kabisa kwamba da, kweli mwana amenitoa kabisa kwenye fungu la undugu. Yani imefikia sehemu eti mimi naungua. Just imagine kuungua. Yani achana na hizi kwanza, sasa imagine vuta ile picha kuungua kwenyewe huko. Halafu huyo hapa ndo ndugu yake. Sema fresh. Niko na jibu pia la Zabibu Kiba ambaye ni mdogo wa Alikiba wa kike, amefunguka maneno makali sana juu ya hiki ambacho anakifanya Issa Azam kwenye familia yao, ikiwemo pia hii kauli ambayo ameitoa. Na si mara ya kwanza Issa Azam anazungumza kwamba yeye bwana katika watu hawaamini kabisa, wasanii ambao hawaamini basi ni Alikiba. Alikiba bwana ni ndugu kabisa na Issa Azam, yani ile uba mdogo uba mkubwa umekaa hapo, yani zile mtoto wa baba mkubwa mtoto wa baba mdogo na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo undugu kabisa ule pale mzito umekaa hapo. Lakini Issa bwana ametujuza kwamba hata kama itatokea nyumba inaungua humo ndani yuko Platnumz Chibu mtoto wa Bisandra, lakini pia yuko na Ali K Alikiba. Yeye atakachokifanya anamtoa Diamond Platnumz, hapo atafuata Alikiba. Bwana Alikiba amekuwa hanaga time ya kumjibu Issa kwa vitu ambavyo anaviongea. Lakini Zabibu pia mdogo wake Alikiba ameona sio kesi, tumekuchoka na wewe bwana. Blaza hakujibu, bado unaongea sana. Issa Azam bwana juzi kati pia alipata skendo moja kwa Mange ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na tunajua vile ambavyo aliweza kulia sana akajielezea vile anaonewa na vitu kama hizo hapo. Sema sababu kubwa pia ambayo Issa amekuwa anamuappreciate sana Diamond Platnumz ni kwamba Diamond amemsaidia vitu vingi sana. Na nakumbuka pia alisema Diamond pia ndio mtu ambaye alimpa pia pesa ya kiwanja ambacho anajenga nyumba yake, nafikiri ameshaimaliza. Alimpatia pia tena pesa ya kujengea kama kumsaidia baada ya kugundua ni shabiki yake kindakindaki. So aliweza kuonyesha appreciation zake, na baada ya hapo ndipo akawa na ukaribu sasa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yako mengi sana yanayofanya Issa Azam aweze kuappreciate kile ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz na kuachana na yale ambayo anayofanya Alikiba, kwa sababu anasema Alikiba bwana, yani yeye anajijarigi yeye tu bwana, Chibu ndo mtu wa watu, Nasibu Abduli Diamond Platnumz bwana. Sijui kwa upande wako wewe ingekuwa ni wewe sasa una undugu hapa kati ya RK na Issa, lakini pia na Diamond Platnumz, ungechagua side ipi? Lakini pia unaweza kumshauri Issa kwa anachokifanya, kwa sababu undugu pia una nguvu yake, lakini pia mapenzi yake kwa Diamond Platnumz, yani unamshauri kipi Issa Azam kwa hiki ambacho anakifanya? Wakati hapa najaribu kupenya ama kucheck na ujumbe wa Zabibu mwenyewe ameudropisha hapa kwa ajili yetu, kwa ajili ya hiki ambacho anakifanya Issa Azam. Ningetamani sasa uendelee kufanya hivyo, kuniandikia ujumbe wako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Nafikiri it's a time sasa tuweze kucheck kile ambacho ameandika Issa Azam, lakini pia sio Issa, ambacho amekiandika Zabibu Kiba, mdogo wa RK King Kiba mwenyewe. Hiki hapa. Okay, fine, sawa bwana. Zabibu Kiba kupitia Insta story yake pale ameandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo: hivi ni lazima mtu kulazimisha undugu? Anasema hivi ni lazima mtu kulazimisha undugu na mtu? Jamani, kila ukihojiwa na ndugu wa fulani kwa undugu upi? Yani kila ukihojiwa wewe unasema mimi ni ndugu wa fulani, kwa undugu upi haswa? Embu tupishe bwana, ongea matatizo yako uliyokuwa nayo, au unashindwa tukusaidie kuyaongea. Anasema ushindwe na uache kumwongelea mtu bwana. So Zabibu ni kama anamaanisha yale matatizo ya Issa ambayo Mange alitujuza kwamba Issa yuko nayo majanga bana. So hiyo hapo ni moja kati ya kile ambacho Zabibu Kiba ametujuza kwamba Issa, unataka tukuongelee majanga yako braza, ni kama unashindwa kuhendo miemko yako basi tukusaidie. Sasa sijui ni kipi hicho ambacho Zabibu anakiongelea. Sema hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Mwite Diamond Platnumz, anaitwa Issa Azam RK King Kiba kutokea pale King Music, lakini pia yuko Zabibu Kiba. Mimi sasa kazini wako kwenye MTZC microphone, kazini wako mimi naitwa Gasamba all the time. Hii hapo naitizama inaitwa Hot Chamber. Wakati mwingine kutokea sasa hivi I will be back here, nitakuwa na info kibao pia za kuzungumza mimi na wewe mtazamaji. So stay tuned, don't go anywhere.